Kwa hiyo Yanga wamekuwa na utamaduni wa kupata wachezaji kutoka Kongo kwa muda mrefu, na huyu naye ameona siwaangushe watangulizi wake.
Okwi dhidi ya Youth Rostan. Okwi anapachika mkwaju wa penalty Emmanuel Okwi. 2-1.
Ni mwendelezo wa Okwi kuendelea kupata penalty. Nakumbuka hata wakati wanashinda idadi ya magoli mengi tu matano, moja penalty alipiga yeye. Ni mchezaji ambaye kwa penalty ni mzuri, ni mpigaji mzuri. Na kumpoteza golikipa kama Rostan si jambo dogo.
Alimpeleka market. Hii ni mikwaju ya penalty ngao ya jamii 2017. Kamusoko anabeba msalaba. Wanayanga wote wanamtazama yeye. Anaangalia, ameenda umbali kiasi, hatua kadhaa nyingi tu kurudi nyuma. Thaban Kamusoko, maridadi sana. Hii ni fantastic. 2-2.
Moja ya penalty ambayo tumeishuhudia ya ufundi wa hali ya juu ni hii ambayo imepiga Thabani Scara Kamusoko. Pasi na kujalisha matokeo yatakuwaje, hii ni penalty moja maridadi sana.
Panenka.
Yaani ni mpira unauona wewe golikipa unatamani udake, unashindwa maana tayari umeshakaa.
Ba! Pale pale aliposimama Aishi Manula, Panenka penalty maridadi mno, penalty ambayo kila mtu kavutiwa naye. Sasa ni maestro midfielder dhidi ya waajiri wake, sio wa zamani, manake ni msimu tu uliopita uliomalizika Mei 20.
Na ana kazi ya kusawazisha makosa aliyofanya msimu uliopita kwenye mchuano kama hii dhidi ya Azam alipoteza, kwa hiyo anatakiwa asawazishie hapa pengine.
Niyonzima Kisenyi yote kule Rwanda inanyanyuka bila shaka. Haruna Niyonzima, penalty ya tatu kwa Simba. Wakati huo wanachizika mashabiki wa Simba, maridadi mno hii.
Ni moja ya penalty nzuri nyingine tunaishuhudia hapa, pengine kwa sababu ni wachezaji wa eneo la katikati ambalo wengi wanakuwa na viwango au na udambwidambwi mwingi, lakini tunashuhudia penalty nyingine nzuri sana kutoka kwa Haruna Niyonzima.
Zimepigwa penalty tatu kwa timu zote. Yanga wamepata mbili, Simba wamepata zote tatu. Mkwaju wa Kelvin Patrick Yondan ukipanguliwa. Ibrahim Ajib. Ajib kule juu anakotagia njiwa. Penalty kama hizi ni chache, na hii ni dabi yake ya kwanza akiwa upande mwingine kwa maana ya Yanga.
Mara nyingi makocha huwa hawapendi kumfundisha mchezaji apige penalty sahihi kwa sababu mpira unaweza ukapaa. Mara nyingi unafundishwa kupeleka pembeni, lakini kupiga hivi unatakiwa ujiamini mno, hasa kwa timu kama hizi na mchezo wenyewe kama huu. Alafu umetoka upande mwingine kuja huku, ukikosa hii anazungumzwa mengi. Kwa hiyo inabidi ujiamini mno kama ambavyo wamefanya Ajibu.
Yanga wanavizia mtu akose wa Simba, manake wao wamekosa moja. Nani huyo? Kichuya.
Kwenda Shiza Ramadhan Kichuya.
Shiza Ramadhan Kichuya anatumia sana mguu wa kushoto na mara nyingi watu kama ni wagumu. Kichuya kampoteza kipa, kampeleka market, kaenda sokoni kununua mboga mboga za kunakshi msosi.
Kikubwa sasa, mpigaji wa mwisho wa penalty wa Simba ndio amekamatilia ngao mkononi mwake, aibebe au aiache mezani, watu waendelee kupiga zingine. Kwa hiyo huyo wa mwisho ndio amezishikilia, lakini mpaka sasa Simba wameonyesha wamekuwa wazuri kama miaka mingi ilivyo kwa Simba kwenye mikwaju ya penalty. Kwa wale wenye kumbukumbu wanajua.
Anakwenda.
Mara chache sana kuiondoa Simba kwa mikwaju ya penalty, mara chache.
George Chickelman Lwandamina, kichwa kina mambo mengi anayawaza hivi sasa. Donald Ngoma.
Na Donald Ngoma, wakati mashabiki wa Yanga wanaonekana kuondoka, hataki kukosa, akikosa na mchezo ndio umeishia hapa.
Donald Ngoma ameshika roho za wanayanga, anapiga tu. Donald Ngoma, penalty safi, penalty murwa ya mwisho hiyo kwa Yanga,
Donald Ngoma anapata.
penalty ya mwisho kwa Simba. Sasa kama atapata mtu wa mwisho, biashara inakwisha.
Anakwenda
Na penalty ambayo amepiga zile zile za kupiga juu ambazo hufundishwi sana kufanya hivi, kunyanyua mpira, lakini penalty ambayo anakwenda kupiga Simba ndio imekamatilia ngao.
Mohamed Hussein Tshabalala.
Ndio maana baadhi ya mashabiki wanasubiri, je, watakosa? Maana upande wa pili wanasubiria mtu akose, maana ndio ya mwisho.
Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Ruth Youth Rostand anamtishia tishia, nini kitatokea? Hii ni final penalty kwa Simba. Mohamed Hussein against Youth Rostand. Mohamed Hussein cheza goalkeeper. It is 4-4.
Tshabalala
Youth Rostand anaweka uwanja uwe level.
Uwanja ulikuwa umeegemea upande mmoja, sasa umekaa sawa sawa.
Mkwaju imemalizika.
Hata bila shaka wa Yanga walikuwa wanaanza kutoka, watarudi uwanjani.
Timu imepoteza penalti moja.
Kwa kweli, kwa namna ambavyo wamepiga, goalkeeper anaonekana alimsoma mapema, alijichochea kidogo, ile inaitwa Zaza style, lakini wakati anapiga tayari Rostand alikwisha kumuona.
Sasa
Sasa hapa ni penalty moja moja,
Ishinde
hapa ni moja, unapiga na mwenzako anapiga, atakayekosa mchezo umemalizika.
kwa ya mpira burudani.
Kwa hiyo hapa ni penalty moja moja. Sasa
Kuna mashabiki walianza kuondoka wenye roho nyepesi mithili ya unyoya wa kuku, lakini wenye roho ngumu kama ya paka. Ukimchukua ukimbamiza ukutani utasikia miau, yuko sawasawa bado. Wale wanaendelea kudunda dunda, wale wengine wanaona pressure inapanda, pressure inashuka. Hii ni dabi ya watani wa jadi.
Anza
Juma Mahadhi, hii ni moja moja kama vocha, ukipiga ukipata mnaendelea. Mahadhi, penalty ya mwendo kasi.
Mapema tu nilikwambia kama unataka kupiga penalty za juu uwe na uhakika kama ambavyo amefanya Ajibu. Yaani usipige kama si mzoefu wa kupiga hivyo, maana mara nyingi mipira huwa inazidi kimo cha lango, na ndicho kimetokea kwa kijana Juma Mahadhi. Ndio maana hata makocha wengi hawafundishi kupiga penalty upige juu, huwa wanafundisha upige pembeni. Sasa kilichotokea ndio hicho, na kwa utani wa Simba na Yanga unaweza kaambia ule mpira mpaka kesho asubuhi bado hujatua.
Oh.
Damu ya Mo.
Youth Rostand kwa mara nyingine tena anabeba matumaini ama safari ya matumaini ya Yanga dhidi ya Mohamed Ibrahimo. Mohamed Ibrahimo. Simba ni mabingwa ngao ya jamii. Nini? Angalia kinachotokea, unaona vizuri. Haya ni maajabu jioni leo. Imebaki story, imebaki story, itaandikwa katika vitabu vya rekodi, haitafutika. Mohamed Ibrahimo kutoka Mtibwa Sugar anawapa ngao ya jamii Simba. Ni nyakati ambazo Haji Sunday Manara utamsikia akitema cheche. This is Simba brother. Mitambo za Haji Manara tamwaga cheche, hapana shaka, lakini jukwani kule njano ile imeloa, hakika imebaki drama, ni drama Pascal.
Moja ya penati ambayo ilikuwa inasubiriwa.